Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama leo amefungua semina ya siku mbili yenye lengo la kujenga uelewa wa pamoja kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika usimamizi na udhibiti wa rasilimali madini nchini. Amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuandaa mtandao wa kusimamia rasilimali madini nchini kutokana na mchango wa vyombo hivyo katika ukuaji na maendeleo ya sekta ya madini nchini.
Lakini tunaamini tukijipanga sawasawa, na kwa mfano katika mkutano huu tukiweza tukaelewana kutengeneza mwelekeo unaofanana, sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tunao uwezo wa kuifanya sekta hii ikaimarika, ikawa sekta endelevu na ikawa ni sekta inayotegemewa kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeanzisha masoko ya madini ambayo yameleta tija kubwa na kuongeza thamani kubwa ya madini yetu, lakini vile vile yameongeza mapato ya madini ya sekta ya madini katika uchumi wa taifa. Tusipokaa sawa sawa, kila jambo jema wenye nia ovu wataligeuza kuwa jambo baya. Tunaweza tukajikuta tusiposimamia vizuri haya masoko, yanaweza kuwa ndio kichaka kingine kipya cha utoroshaji wa madini katika nchi kwenda kwenye mataifa mengine. Nani tunayemtegemea katika jambo hili la ulinzi na usalama wa rasilimali hii ya madini nchini? Ni ninyi ndugu zangu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kazi yetu kubwa ni kutengeneza mtandao wa kiusimamizi, mtandao wa kiufuatiliaji, na dhamana hiyo hakuna anayestahili kupewa zaidi ya mkutano huu ambao umekusanyika hapa Dodoma. Na ninyi mkifanya vizuri, mkiweka mfumo mtandao mzuri ambao unazungumza kutoka kwenye eneo moja kwenda jingine, na mkawa ni wadhibiti wakubwa hasa kwenye eneo la utoroshaji na shughuli nyingine ambazo zinahusiana na sekta, tunaamini kabisa sekta hii itaongeza wawekezaji wapya wengi, lakini wawekezaji waliopo watajiona wako kwenye mikono salama, watajifunza kutii sheria na taratibu za nchi, na mwisho wa siku matokeo yake ni kuendelea kufanya uchumi wa taifa letu uweze kusonga mbele kwa kuzingatia dira yetu ya maendeleo ya mwaka ya 2025. Tunajua ziko changamoto kwenye eneo lenu la ulinzi na usalama na udhibiti wa madini. Mfano, swala zima la ukamataji, ufunguaji wa mashtaka na mienendo ya mashtaka mbalimbali kwenye sekta hii. Tunaomba kikao hiki cha leo mpate fursa ya kutosha, ni namna gani mnaweza mkafanya kazi hiyo, lakini kazi hiyo ifanyike kwa kuzingatia taratibu na sheria tulizonazo. Tusionee mtu, lakini tuhakikishe kila mmoja anazingatia matakwa ya sheria na utaratibu nchini. Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana hapa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa ninataka leo kwenye mjadala huu, ukiachia haya mengine yote niliyoyasema, hebu tuulizane, ni sahihi kwa migodi yetu kuacha ilindwe na taasisi za vyombo vya usalama na vyombo vya ulinzi ambavyo sio sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Na tujiulize, je, kwa kufanya hivyo kuna tija kwenye sekta ya madini? Haya ni maeneo ambayo tunatakiwa tuyazungumze kwa kiasi cha kutosha.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amesema kuwa mapato na uzalishaji wa madini mbalimbali ikiwemo dhahabu, almasi na tanzanite yameongezeka nchini tofauti na ilivyokuwa awali, na kusema kuwa thamani ya madini ya dhahabu kwenye soko la Geita imefikia shilingi bilioni 238 kwa nusu mwaka, tofauti na awali, huku madini ya tanzanite yakiiwezesha serikali kukusanya mapato ya shilingi bilioni 2 baada ya kujenga ukuta kuzunguka migodi ya tanzanite Mererani kutoka makusanyo ya shilingi milioni 71 kabla ya kujengwa kwa ukuta.
Mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Madini hatuwezi kujipiga kifua na kusema tumeyasababisha sisi.
Naomba nieleze dhahiri hapa kwamba championi wa kuyafanya mabadiliko haya yatokee ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye msukumo wake umekuwa thabiti sana. Mimi niko wizarani pamoja na wenzangu, miongozo yake, maelekezo yake na ufuatiliaji wake kwenye haya maswala kwa kweli ni wa karibu sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya na Watanzania watamkumbuka. Tunataka wote kwa pamoja kama serikali tuwe na kauli moja kwa mteja. Kama tutapata mtu anatorosha madini, OCD amemkamata mahali fulani, basi OCD na afisa madini na vyombo vingine vyote tuzungumze lugha moja. Inaweza ikatokea mahali fulani kama binadamu akatokea mtu akakosea, basi wenyewe tuambiane hapa, kwa kweli huyu mtu ana haki, tumpe haki yake. Kwa hiyo tutakuwa na semina hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya ma-RPC wote, ma-RSO wote, ma-RCO wote na ofisi ya DCI ambayo kwa kweli wakati wote tunashughulika naye pamoja na DPP. Na tuna imani kwamba baada ya mkutano huu sasa sekta ya madini itaongeza mchango wake ili ndoto alionayo Mheshimiwa Rais ya kwamba ifikapo 2020 mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi mkubwa wa taifa walau ufike 10%. Na imani yetu ni kwamba tutafika kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa.
Semina hii kwetu sisi tunaona ni daraja la kuunganisha vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kwenye nchi yetu ambavyo kwa ujumla wake vina jukumu muhimu sana la kusimamia uchumi wa nchi yetu.